Wakazi wa halmashauri za wilaya ya Ilemela na Magu mkoani Mwanza wanaoishi wameipongeza serikali kwa kukamilisha miradi ya umeme kwenye vijiji 544 vilivyopo kwenye mpango wa REA awamu ya tatu na kusema kupatikana kwa umeme kwenye vijiji vyao kumefungua fursa za kiuchumi. Kauli hiyo imetolewa mbele ya Bodi ya Nishati Vijijini ilipotembelea baadhi ya vijiji vilivyonufaika na mpango huo, ambapo pamoja na mambo mengine wamesema kuwa kwa miaka kadhaa sasa walishindwa kuwekeza kwenye miradi ya maendeleo na kulazimika kufuata baadhi ya huduma kwenye maeneo mbali ya mbali, hali iliyokwamisha juhudi za kujikwamua kiuchumi. Habari zaidi na Innocent Alois kutoka Mwanza.
Ni ziara ya Bodi ya Umeme Vijijini kukagua miradi ya REA mkoani Mwanza.
Meneja wa nyakati.
Mwongoza njia hapa ni mhandisi miradi kanda ya Ziwa Ernest Makale anayesema asilimia 95 ya vijiji vimepata mwanga na kazi inaendelea.
Tuliweka mpango wa kufikishia umeme kupitia miradi ya periurban tukilenga kuwafikishia wateja 580. Mpaka leo wateja waliounganishwa ni wateja 532. Kwa almost zaidi ya asilimia 95 wameitikia mwitikio wa kuunganishwa umeme.
Wenye ukweli na hili ni wananzengo wakiwepo wa Ilemela na Magu.
Mashine za umeme zikiwa mafundi hawapo, pawa wanaenda Ndagalu Kabila huko mpaka Mahaha, lakini sasa hivi changamoto tunaiona, serikali yetu inatuwezesha vizuri.
Hata kuweka biashara zangu kwenye friji kwa kweli inanisaidia kuliko hata hapa nyuma.
Kwenye mashine hizi za kusaga nani nafaka, mafuta yalikuwa na bei ghali sana, na baada ya kupata umeme kidogo huduma imekuwa nzuri.
Recho Kasanda ni mkuu wa wilaya ya Magu, anasema hata hivyo haja haijakidhi.
Nashukuru kwamba mmetupendelea, yaani anahitaji umeme lakini uwezo wa kulipia zile gharama akazimudu zote kufunga na kuupata haiwezekani.
Hii ni mbele ya mwenyekiti wa bodi ya nishati Janet Mbene.
Yale maeneo ambayo hayajafikiwa kabisa yako katika mradi wa ujazilizi ambao tayari REA imepokea mapendekezo na tutayafanyia kazi.
Hata hivyo, anawakumbusha wananzengo kutumia fursa ya muda.
Tunachotaka kuhamasisha wananchi waanze kudunduliza fedha kwa ajili ya kufanya wiring kwenye nyumba zao au kwenye maeneo yao ya biashara, ili umeme unapokuwa umeingia katika vijiji vyao, basi na wao wawe tayari kupokea umeme katika majumba yao.
Innocent Alois, Azam News Mwanza.
Azam TV, burudani kwa wote.